Naam, habari za wakati huu na karibu katika makala ya Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hashim Ibwe. Timu ya taifa ya vijana ya Tanzania chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes kesho majira ya saa 9:30 alasiri itashuka dimbani kucheza mechi ya fainali ya mashindano ya vijana ya CECAFA dhidi ya timu ya Kenya. Mchezo huo wa fainali utatanguliwa na mchezo kusaka mshindi wa tatu kati ya timu ya taifa ya Eritrea na timu ya taifa ya Sudan. Gift Macha kutoka Njeru, Uganda anakuja na ripoti kamili.
Umekuwa ni utamaduni kwa timu yetu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 20 Tanzania bara kufanya maombi au sala muda mfupi kabla ya kuanza kwa mazoezi na hata mara baada ya kumaliza mazoezi yake ya kila siku. Na leo msisitizo mkubwa umekuwa ni kujiweka fit kuelekea mechi ya fainali ya michuano ya CECAFA Challenge Cup kwa vijana chini ya umri wa miaka 20 inaendelea hapa nchini Uganda dhidi ya Kenya. Na benchi la ufundi limesisitiza kwamba kila kitu kipo sawa kuelekea kwenye mchezo huo. Tumezungumza na kocha mkuu Zuberi Katwila na nahodha Dickson Job akielezea mipango yao kuelekea kwenye mechi hiyo ya kesho.
Katika kundi tulijiwekea malengo tupite, na katika kila stage tulikuwa tunaweka malengo vile vile tushinde mechi hizo za stage ya robo finali na nusu finali. Kwa hiyo imebaki lengo moja tu la kuchukua kombe. Tukiingia finali tumeingia na Kenya. Kenya tulishacheza nao katika kundi, nafikiri vijana picha wanayo halisi. Kwa hiyo imebaki ni vitu vidogo tu kuwapa maelekezo ya kumaliza huo mchezo.
Miongoni mwa safu ambayo inafanya vizuri kwenye mashindano haya ni safu yetu ya ushambuliaji, lakini kumekuwa na changamoto kwa maana ya kwamba ushirikiano baina yao na kutengenezeana nafasi. Ili umelirekebisha kwa kiwango gani kuhakikisha kwamba kesho inakwenda kufanya vizuri zaidi?
Huo ni uwezo binafsi wa mtu, unaweza kumbadilisha kwa kuongea naye au kwa kufanya combination, kuwashirikisha katika mazoezi pamoja na hatimaye kushirikiana vizuri, kwa maana mmoja anaweza kumtengenezea mwenzie nafasi ili timu ipate ushindi. Ubinafsi wa mtu mmoja mmoja inaweza kagharimu hadi timu nzima, hadi mabeki ukaona kama kuna kitu kigumu kiko pale mbele, lakini ni rahisi sana kuongea na mmoja wao na mmoja ili kuungana na kurahisishiana kutafuta goli la timu kwanza na hatimaye goli la binafsi yako wewe mwenyewe ndo kikubwa zaidi katika mchezaji, kwa maana wachezaji wetu wote wa mbele wanapenda kufunga.
Kwa upande wangu naona mchezo utakuwa mgumu kiasi chake kutokana nao wamejiandaa na sisi tumejiandaa pia. Nachoamini umoja wetu na upendo wetu tutakaoweza kutimiza uwanjani ndio tutafanya sisi tufanye vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Na kwa upande wa washambuliaji nawapongeza kutokana na kila mechi wanajitahidi kufunga magoli, ila kwa upande wetu walinzi kesho tutajitahidi tusiweze kuruhusu ili tuweze kupata ushindi.
Kama tunavyofahamu kuwa afya za wachezaji ni jambo muhimu sana katika timu. Tumezungumza pia na daktari wa timu Sheikh Mgazija akielezea hali ya afya za wachezaji wake kuelekea kwenye mechi hiyo ya fainali.
Kuhusu hali na afya za wachezaji, kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote wako kwenye afya nzuri na wako tayari kwa mchezo wa kesho wa fainali.
Licha ya kwamba zilikuja timu 11 hapa katika mashindano, kwa sasa zimesalia timu mbili tu, ni Tanzania dhidi ya Kenya kwenye mechi ya fainali. Mmoja ataibuka bingwa na mwingine atamaliza kama mshindi wa pili wa mashindano haya ya CECAFA Challenge Cup kwa vijana chini ya umri wa miaka 20. Mimi ni Gift Macha, Azam Sports, Jinja nchini Uganda.
Tukirejea Dar es Salaam, Tanzania, mabingwa wa kandanda Tanzania Simba wameendelea na mazoezi uwanja Gymkhana jijini Dar es Salaam wakijiandaa na mechi zijazo za ligi kuu ya Vodacom Tanzania, hususan Oktoba 23 watakapokutana na timu bora ya Azam FC. Mvula Hassan ana ripoti.
Katika mazoezi hayo, baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo kwa sababu mbalimbali ni pamoja na Jonas Mkude, Clatous Chama, John Bocco, Erasto Nyoni na Francis Kahata. Wachezaji wa Simba waliohudhuria mazoezi hayo wameonekana kuwa na morali kubwa wakitokea kushinda michezo minne ya kwanza ya VPL wakikusanya alama 12 kileleni mwa msimamo. Mchezaji bora wa mwezi Septemba, Miraji Asman, Aishi Manula, Sharaf Eldin Abdurrahman Shiboub, Ibrahim Ajibu, Wilker Henrique da Silva, Shomari Kapombe ni baadhi ya nyota waliofanya mazoezi. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu anaeleza ufanisi wa mazoezi hayo ikiwemo hali ya kiafya ya nahodha John Bocco.
Kuna baadhi ya wachezaji wataitwa kwa national team kwa ajili ya FIFA date na kwa ajili ya CHAN. Na hapo hapo sasa tunataka tukitumie kipindi hiki vizuri kuelekea michezo yetu ya kirafiki, kwa maana ya kwamba kila tunapopata gap tuwe na uwezo wa kucheza michezo ya kirafiki. Wachezaji tuliokuwa nao hatuna kiwango kiasi hicho cha majeruhi, ukiacha John Raphael Bocco ambaye yeye bado anaendelea kurecover taratibu, na imani kuanzia wiki ijayo naye ataanza mazoezi.
Simba inatarajia kwenda mkoani Kigoma kwa ajili ya michezo miwili ya kirafiki dhidi ya Mashujaa FC na Aigle Noir ya Burundi. Hata hivyo, uongozi wa Simba haujathibitisha ni lini kikosi kitaanza safari ya kwenda Kigoma.
Kwanza kwa sasa, kwa taarifa rasmi bado hatujajua specific tunaondoka lini. Kwa hiyo lazima tuliweke wazi. Kwa hiyo muda ambao sisi tutaupata nadhani leo au kesho management itatuambia muda gani ambao tunategemea kuondoka. Tutaweza kujua na kiasi cha wachezaji wa aina ngapi tunaotokaenda nao, kikosi cha wachezaji wangapi. Kwa hiyo baada ya hapo tutajua nani anakwenda, nani haendi. Lakini na imani kwa wachezaji wengi watakaobaki, ukichukulia kwamba tumeshachaguliwa karibu almost wachezaji 7 kwenda timu ya taifa, kwa hiyo utaona upana wa kikosi unazidi kupungua. Na ukumbuke kwamba vile vile hii hapa kuna FIFA date na CHAN kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunapozungumza FIFA date, maana yake hata wachezaji wa kimataifa kama kina Kagere, Mungu akijalia nao wakiitwa, tutakuwa na upungufu zaidi vile vile wa kikosi chetu.
Baada ya mazoezi ya leo, wachezaji wa Simba wameungana na kiungo Brazil Gerson Fraga Vieira kusherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa. Vieira ameonja mtindo mpya wa Kiswahili wa kusherehekea siku ya kuzaliwa na mambo yalikuwa hivi.
Huyu inabidi asili yake kila siku asumbui.
Huyu sio msumbufu. Ni raia mwema jamani, au sio? Huyu sio msumbufu eh?
Naam, hao ni Simba wakiwa kwenye maandalizi yao, lakini kwa upande mwingine timu ya Azam FC imejiandaa vizuri kuchukua alama tatu dhidi ya Namungo katika mchezo wao wa VPL utakaopigwa kesho saa 1 kamili jioni kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Hayo yamewekwa wazi na afisa habari wa klabu hiyo Jofari Idi Maganga.
Namungo inakuwa mara ya kwanza kucheza na Azam katika mashindano haya ya Ligi Kuu Tanzania Bara ya Vodacom. Shauri ni timu ambayo ndio imetoka kupanda sasa hivi. Sisi kama Azam Football Club hakuna hata timu moja ambayo tunaidharau. Tunaamini kwamba timu yoyote ambayo ipo katika ligi manake ina uwezo na imefika hapo kwa uwezo wake. Kwa hiyo mchezo huu tunauchukulia very sensitive kwa maana kwamba ni mechi ambayo itakuwa na ushindani na kila mmoja atafuta point tatu. Lakini ushindi ambao tumepata wa mwisho dhidi ya Ndanda ni chachu kwetu kwa maana ya kutaka kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo tunakwenda katika mechi hii dhidi ya timu ya Ndanda tukiwa tunajua kabisa kwamba tunahitaji tupambane kadri ya uwezo wetu na tuongeze juhudi zaidi ili kuhakikisha kwamba tunacheza na tunapata matokeo mazuri ya uwanjani.
Katika hatua nyingine, uongozi wa Azam FC umewataka mashabiki wa klabu hiyo kuwa na imani na kocha wao Etienne Ndayiragije, kwani kocha huyo yuko kwenye kipindi cha mpito cha kukijenga upya kikosi hicho.
Tunafahamu kwamba mashabiki wanapenda ushindi, lakini kwenye mpira kuna changamoto lazima tufahamu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kwenda sare. Kwa hiyo niseme tu kwamba mashabiki wa soka lazima tuwe na uelewa, lazima tujue kwamba mwalimu kama mwalimu bado ni mgeni kwenye timu, anahitaji muda zaidi wa kukaa na timu. Lakini kwa mwalimu Etienne Ndayiragije kwa Azam Football Club, hii ndiyo ligi yake ya kwanza akiwa nasi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatakiwa kwanza apewe ushirikiano kama mwalimu mkuu, lakini vile vile anatakiwa apate support kubwa kutoka kwa mashabiki wetu wa Azam Football Club. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kabisa kusema kwamba kikosi kimeandaliwa vizuri na kipo vizuri. So far ni kwamba hatuna majeruhi hata mmoja. Tunakwenda katika mchezo huo tukijua kabisa tunakwenda kupambana kutafuta point tatu.
Naam, na hivi sasa moja kwa moja twende tukaungane na Pasco Kabombe kwenye uwanja wa Kikosi 361 ambako kunaendelea masumbwi usiku wa mabingwa. Pasco Kabombe.
Namna kupata uzuri Yashi Mwibo kutoka ukumbi wa 361 KJ Arena Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo ndo usiku wa mabingwa unafanyika hapa, lakini mpaka mida hii ya saa 3 nadhani maandalizi ndo karibia yanataka kuiva. Lakini kwa nini hajaanza saa 12 mpaka saa hizi saa 3 ndo mapambano yanataka kuanza? Niko na katibu hapa wa kamisheni za ngumi Bwana Yahya Poli.
Naam.
Pengine wananchi wangetaka kujua, walikuwa wanategemea saa hizi wapate matokeo ya baadhi ya michezo miwili mitatu, lakini bado mpaka sasa.
Yeah. Kulikuwa na changamoto ndogo tu ya kwa sababu hapa tunafanyia kwenye ukumbi wa jeshi na tulipanga, waandaaji walipanga pawepo na mgeni rasmi ambaye kwa taarifa tulizonazo hayuko mbali na eneo hili kufika, na yeye huyo mgeni rasmi ni mtu ambaye anapenda kuangalia ngumi kuanzia zinapoanza mpaka zinapofika. Kwa hiyo hiyo kidogo imetuchelewesha kuanza, lakini pia kama unavyoona ukumbi wetu huu kuna vitu kadhaa vilikuwa bado havijakamilika, vimekamilika. Kwa hiyo nadhani hatuna dakika 10 kuanza ngumi kwa sasa hivi. Mabondia wote wameshafika tayari, officials wako tayari kwenye meza kwa ajili ya kuendesha mchezo. Kwa hiyo kila kitu kipo tayari kwa ajili ya kuanza, na akiingia tu mgeni rasmi tunaanza.
Kuna bondia yote ambaye anakosekana pengine mpaka sasa katika wale ambao wako kwenye mapambano leo?
Wamepangwa. Yes, kuna bondia mmoja alikuwa amepangwa kucheza leo, Kwa bahati mbaya amepata dharura na ameleta taarifa kwenye commission. Tumewasiliana na mkuzaji na ni kweli tumeziverify hizo taarifa kwamba hataweza kucheza kwa siku ya leo, na bondia huyo ni Goodluck Kumbilo ambaye alikuwa acheze na Ramadhan Kondo. Ni fight hiyo tu ndio ambayo haitakuwepo.
Ana replacement mtu atawekwa au?
Hakuna replacement kwa sababu kwa taratibu tulizonazo replacement itakiwa ifanyike jana. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Hashim Ibwe huyo ni katibu wa kamisheni ya ngumi ya Tanzania ambaye ametoka kuzungumza nami akielezea sababu kwa nini mapambano hayajaanza mapema kama ambavyo ilitangazwa awali. Ni kumsubiri mgeni rasmi kwa sababu yeye hataki kuangalia ile pambano la mwisho, anataka kuangalia mapambano yote, na wamekubaliana kijumla na watu wanasubiria. Hakuna dakika 10 kutoka sasa mapambano haya yatapigwa kwenye ulingo ambao nimesimama mimi hapa, na wale ambao wanafuatilia social media zetu tutakuwa tuna update pambano moja baada ya jingine. Hashim Ibwe, labda kama una swali lolote, lakini kwa hapa nadhani hiyo ndio taarifa ambayo tuko nayo mpaka sasa.
Naam, nikushukuru sana Pasco Kabombe moja kwa moja kutoka hapo katika ukumbi wa jeshi 361 Arena. Punde tutarejea kuendelea na Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hashim Ibwe, endelea kusalia nasi. Tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani na bado kuna nami Hashim Ibwe. Uongozi wa Yanga umewataka wanachama na mashabiki wao kutokata tamaa na matokeo mabaya ambayo timu yao imekuwa ikiyapata kwa siku chache zilizopita, ikiwemo kutoka sare mabao 3-3 na Polisi Tanzania katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania uliopigwa jana katika uwanja wa Uhuru. Hayo yamewekwa wazi na kaimu katibu mkuu wa Yanga Dismas Ten akizungumza na Mshikemshike Viwanjani.
Wakati mwingine iko hivyo, kuna wakati nakupa matokeo ambayo hujatarajia licha ya kuwa ulijiandaa kupata matokeo mazuri. Jambo la muhimu ni kutokukata tamaa, kuendelea kuisupport team ili iweze kumaliza msimu ikiwa kwenye nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, kwa maana ya nafasi za juu kabisa na kutoa taji. Michezo tumecheza miwili, kwa hiyo bado tuna michezo 37 ama 36 ukitizama, kwa sababu tunatakiwa kucheza michezo 38. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani bado nafasi ipo, ingawa si vizuri kupoteza pointi 5 kwenye hatua kama hizi za mwanzo. Tukumbuke tulipoteza mchezo wa kwanza na mchezo wa jana tumekwenda sare. Kwa hiyo hili sio jambo zuri ama zuri kwa mwelekeo wa timu ambayo inataka kushinda taji. Ni wazi kwamba haliwezi kumpendeza mtu yoyote. Kiufundi mimi siwezi kuzungumza sana kwa sababu sio mwalimu, lakini nadhani uongozi unasubiri taarifa ya mwalimu kuona ni vipi tumecheza hii michezo miwili na vipi tumecheza michezo miwili ile ya Champions League kabla hatujaenda kwenye kombe la shirikisho, kwa sababu tunasubiri ratiba ama draw ifanyike. Itafanyika mwezi huu tarehe 9 kule Cairo, Misri, ili kuona ni timu gani tunakutana nayo kwenye playoff kabla hatujaenda kwenye makundi, kwenye mchezo, na hatimaye kuona kama tunaweza kwenda kwenye makundi. Kwa hiyo matokeo ni kweli hayaridhishi na kila mmoja hafurahishwi nayo. Kitu pekee ambacho naweza kusema ni watu wasikate tamaa, waendelee kuisupport team kwa sababu uongozi unaona kile ambacho kinatokea na nia ya uongozi ni kuona timu inafanya vizuri.
Naam, na sasa tunaungana na Yasin Mustafa, mchezaji wa Polisi Tanzania ambaye amepita kwenye vilabu mbalimbali vya Ligi Kuu kabla ya kujiunga na Polisi Tanzania ambao wamerejea Ligi Kuu kwa kishindo sana. Yasin, hongera kwa mchezo siku ya jana.
Asante sana.
Nahisi mlistahili kushinda mchezo bila shaka. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Binafsi nashukuru kwanza, mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ulikuwa na pressure, ni mchezo sababu mchezo kama ule ni mchezo mkubwa kwa sababu unajua ukiangalia Yanga ni timu kubwa kwa Tanzania. Ni moja ya vilabu vikubwa kwa Tanzania. So ulikuwa ni mchezo mzuri kwa hasa sisi vijana ambao tunatafuta mafanikio. Ni mchezo wa sisi kuonekana, kuonyesha uwezo wetu tuliokuwa nao ili tuweze kujitangaza na kusogea mbele zaidi.
Okay, kwa ujumla namna ambavyo mlikuwa mkicheza pale, mwalimu wenu Matola anaonekana ni mwalimu ambaye anaweza kuzicheza mechi kubwa hasa. Mkiwa mazoezini, mbinu bila shaka ndizo ambazo mnazifanya mchezoni.
Sahihi.
Unamwangalia kama mwalimu wa namna gani tangu alipokuwa akifundisha na sasa uko chini yake?
Binafsi mpaka naenda Polisi Tanzania, cha kwanza, option ya kwanza ambayo nimechagua kwenda Polisi Tanzania, first priority ilikuwa ni mwalimu kwanza. Nimeona ni mwalimu ambaye ni mshindani, ni mwalimu ambaye anajua kutengeneza timu, ni mwalimu ambaye anajua kucheza na saikolojia ya wachezaji. Kwa hiyo nimekaa naye muda mfupi na nimeona ni mwalimu fulani ambaye anahitaji mafanikio zaidi kupitia wachezaji. Kwa hiyo ni mwalimu fulani ambaye hapendi kushindwa, na uzuri zaidi huku alipotoka ametengeneza kitu, na hapa alipo pia Anahitaji kutengeneza kitu, lakini kitu hicho anakitengenezea kupitia wachezaji sisi.
Okay.
Kwa hiyo binafsi mimi nimeenda Polisi Tanzania kwa sababu ya mwalimu. Kwa hiyo nimeamini mwalimu anaweza akafanya kitu. Kwa hiyo kwa pamoja naamini ni mwalimu mzuri. Ni mwalimu mzuri kwa sababu unaona matokeo ambayo anayapata, sio tu hizi timu kubwa. Pamoja na mechi ndogo ndogo hizi pia anafanya vizuri. Ni mwalimu fulani ambaye anajua kuishi na wachezaji, aishi na aina gani ya wachezaji na akutreat vipi kama mchezaji na ukafanya vizuri.
Mlitangulia nyinyi kupata goli tatu kwenye mchezo wa kwanza, Ditram akiwa shujaa wa hat-trick kwa mara ya kwanza msimu tunaishuhudia.
Sahihi.
Lakini ulipigwa kadi nyekundu jioni kabisa kwa kuongezewa kadi ya pili ya njano. Kitu gani hasa kilikusukuma mpaka ukaingia kwenye tukio ambalo liligharimu timu kupungua mtu mmoja, licha ya kwamba mpaka unatoka tayari mzani ulikuwa uko sawa?
Niseme tu inakuwa ni pressure ya game. Ile ni pressure ya game kwa sababu ukiangalia kadi niliyopewa ilikuwa ni kadi ya kizembe. Unajua wachezaji wengi wa kibongo tunaweza tukapewa kadi ukaona kama ni labda mwamuzi labda anakuwa anapendelea. Lakini binafsi mimi baada ya kukaa vizuri kuifikiria ile kadi ilikuwa ni kadi fulani ya kizembe kwa sababu kipindi cha kwanza nilipata kadi ya njano. Baada ya kadi ya njano kipindi cha pili ule nilicheza faulo, lakini baada ya kucheza faulo pointi ya msingi haikuwa kwamba nilikuwa nimecheza faulo. Pointi ilikuwa ni pale baada ya kucheza faulo nikapiga mpira. Hilo ndio ilikuwa pointi ya msingi ya ile.
Jana ya moja kwa moja na Yasin Mustafa. Na hivi sasa moja kwa moja mashindano ya mbio za magari yameanza rasmi leo nchini Rwanda katika kuhitimisha mzunguko wa mwisho wa ARC ambako ripota wetu ni Captain Michael Malue na hii ni ripoti yake.
Mashindano ya mbio za magari ya Africa Rally Championship mzunguko wa 7 na wa mwisho unajulikana kama Rwanda Mount Gorilla 2019 yameanza rasmi leo katika uwanja wa mpira wa miguu hapa Amahoro, ambapo tuweza kushuhudia gari 10 zikiwa katika stage julikana kama spectator stage, ambapo walikuwa wakipiga mizunguko yao miwili. Ushindani ulikuwa ni mzuri na mkali, hasa kwa madereva wale watatu wa kwanza, ambapo tuweza kumuona dereva kama Giancarlo Davite akiwa na Evo 10 ambayo ndio Group N gari ambayo imequalify ambayo ni Group N katika mashindano haya. Lakini pia tumeweza kumuona Roshanali kutoka Burundi akiweka pesi yake hapo. Vile vile tumeweza kumuona Gokwaya kutoka hapa Rwanda, na vile vile ni dereva ambaye ameweza kuweka pesi nzuri tu na kuboost. Kwa hiyo inawezekana kwamba ni mashindano ambayo yatakuwa na ushindani kuanzia hapo kesho, ambapo tutakwenda katika wilaya ambayo inajulikana kama Bugesera kule, na kule kutakuwa na section 4 kwa siku hiyo ya kesho, ambapo tutakuwa na section ya Nyamizi ambayo ina kilomita 19 na section ya Gaharwa yenye kilomita 11 ambazo zitapiga mara mbili. Alafu baadaye mchana kutakuwa na section nyingine inajulikana kama Gako ambayo ina kilomita 14 na section ya Gasenyi yenye kilomita 22 nayo itapigwa mara mbili. Lakini kabla ya hapo pia madereva walipata nafasi ya kwenda kukagua hizo njia na kuangalia namna gani wanaweza kuweka pace note zao vizuri ili kuhakikisha siku ya
Naam, mimi ni Hashim Ibwe na nikushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Tukutane tena saa mwingine, kwa heri na uangalizi mwema vipindi vinavyofuata hapa Azam TV.